Najua unajivunia kwa kuwa wa kwanza kupata ndondoo mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2025, na mkononi ninayo magazeti mbalimbali ikiwemo Mwananchi, Habari Leo, wa Machinga pamoja na mengine mengi. Basi karibu tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Mwendo wa ahadi, Samia abadili upepo Tunduma, akiahidi barabara njia 4, bandari kavu na kituo cha malori, mwalimu akomaa na pensheni kwa wazee. Na waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani. Ni nini kimejiri? Yote ni katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 17. Polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina upingamizi. Wanafunzi 116,596 kuanza safari vyuo vikuu. Yote hayo ni katika gazeti la Mwananchi. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema, ni Conte amewasikia. Huyu ni exclusive hatari kwa mastaa wapenda ngono. Yote hayo ni katika gazeti la Mwanaspoti. Mkongwe agusia bato jipya Simba, amtaja Kamara, Nangu rasmi mnyama. Usajili ligi kuu bara ndani. Umemsikia Chidi Benzi, ni katika makala maalum katika gazeti hili la Mwanaspoti. Basi ninalo gazeti la Nipashe. Jengo la zahanati ya kijiji lilivyogeuka jinamizi la ukatili. Jengo la zahanati ya kijiji lilivyogeuka jinamizi la ukatili. TAKUKURU yashtukia mamilioni ya mfuko wa jimbo kutafunwa. Na Profesa Kaisi aonya kuna biashara kuzaa kwa kisu. Ni mwasisi wa upandikizaji mimba nchini, ataka madaktari wenzake warudi katika misingi ya taaluma. Ni katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 11 na ukurasa wa 13. Mawakili Jamhuri waondoa pingamizi dhidi ya Mpina. Mawakili Jamhuri waondoa mapingamizi dhidi ya Mpina. Na wanaosaka urais wa jinadi na elimu bure na bima ya afya. Majeruhi aliyepoteza wanawe vurugu kisiasa asimulia. Ni katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 14. Katika gazeti la Majira yaliyojiri, habari kubwa iliyopewa angazo ni Dr. Samia kufungua Tunduma kivingine, kukamilisha upanuzi barabara Tazam, kujenga bandari kavu, kuongeza barabara mbadala Mwakabanga, ukurasa wa 4. Na mgombea urais ACT aanza kusaka wadhamini Zanzibar. Na Putin, Ukraine yaweza kujiunga na EU lakini si NATO, ni ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira, ikiwa ni habari ya kimataifa. Na serikali yatumia bilioni 100 kulipa madeni wa kandarasi. Dr. Nchimbi ahidi tume maridhiano siku 100, ni katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 2. Bei ya mafuta yaendelea kushuka, pamoja na wenye shida ya nguvu za kiume, mfumo wa mkojo njooni, ni makala maalum katika gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Uelekeo, ikiwa ni leo yetu ndio kesho yetu, yapo makubwa yaliyotazamiwa. Rais Samia aitangazia Tunduma na Songwe neema, ni ujio wa Tazara mpya, barabara, umeme wa kumwaga. Na MNH yaitoa gharama kuchangia mgonjwa figo. Na Balozi Nchimbi ahidi CCM italeta maendeleo zaidi la Lago, akamatwa kwa kukutwa na vifaa vya uchawi. Na habari katika gazeti la michezo Nipashe inasema Simba tupo tayari kwa ngao ya jamii. Yanga Sports Club yapewa angalizo matumizi kwa Mkapa. Yote ni katika gazeti hili la michezo Nipashe, na ninahitimisha ninakamata gazeti la Mtanzania Leo. Simulizi ya mfuga kuku wa Unguja aliyetajirika kupitia mkopo wa TADB. Simulizi ya mfuga kuku wa Unguja aliyetajirika kupitia mkopo wa TADB, aomba aongezewe mtaji afikishe kuku 10,000. Na kwa sasa anazalisha tray 146 za mayai kwa siku. MDM yaja kwa wenye matatizo ya mfumo wa mkojo, nguvu za kiume. Mapokezi ya Rais Samia hayajapata kutokea Songwe. Yote ni katika gazeti hili la Mtanzania Leo, ambapo ninahitimisha kwa habari inayosema Dkt. Mwinyi ataja siri ya mafanikio ya serikali yake, na Mpina amjibu Dr. Nchimbi, sitarudi CCM ng'o. Katika gazeti la Majira michezo inasema Stars yatinga Congo Brazzaville kibabe.
Serikali yawapa maneno mazito kukipiga kesho. Yanga Sports Club yafanya balaa uzinduzi wiki ya mwananchi, na Simba ya mnyakua rasmi Yacouba. Yote ni katika gazeti hili la Majira, ikiwa ni upande wa michezo. Upande wa michezo katika gazeti la Mtanzania Leo inasema Yacouba atangaza ubabe Simba Sports Club, na Iluma marathoni kuunganisha Ulanga Kilombero. Taifa Stars ya pa Congo Brazzaville. Habari picha ikionyesha kikosi cha Taifa Stars kikielekea Congo Brazzaville. Na moja kwa moja ninalo gazeti la Uelekeo Spoti. Yanga mazuri yanakuja. Yacouba nangu rasmi mali ya Simba Sports Club. Sasa Fadlu ashindwe mwenyewe. Welcome zote zimejiri katika gazeti hili la Uelekeo Spoti. Na Victor Boniface afuta nyayo za Hakimi. Victor Boniface afuata nyayo za Hakimi. Chidi Benz ajutia enzi za kulabata, afunguka mengi ambayo utayaona katika gazeti hili la Uelekeo Spoti. Ninalo gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa linasema Ugonile Mbeya ni kilugha hicho, na yote yamedadavuliwa katika gazeti hili na ni kuhusiana alichokifanya Samia. Samia kufunika Mbeya kwa mafuriko ya wananchi, kijani na nyeusi kupamba kila kona, aendeleza wimbi la kuomba kura mikutano yake na kutikisa Mbalizi Mbeya mjini katika uwanja wa Old Airport. Ni ukurasa wa 3 huu. Kutoa mwelekeo wa taifa kwa kunadi kurasa 60 za ilani ya CCM, swala la mazao ya kibiashara ikiwemo kabao na mpunga na mahindi yatakavyoleta mapinduzi ya kiuchumi, yote yamefafanuliwa. Kuishia mpaka wa Kasulumulu na kutakavyosaidia kukuza biashara uchumi kwa wananchi. Chongolo jukwani akimnadi Samia Songwe, mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu, yote ni ya Samia hayo. Na moja kwa moja ninalo gazeti la Mwanahabari. Dkt. Samia atakavyoifungua Tunduma, kukamilisha upanuzi barabara Tanzam na kujenga bandari kavu, kuongeza barabara mbadala Mwakabanga. Bei ya petroli soko la dunia imepungua kwa asilimia 0.2 EWURA, ndiyo habari yake. Na Dr. Mpango, serikali kuimarisha Tunduma na tiba amka. Dr. Mpango, serikali kuimarisha huduma na tiba za kitalii ni ukurasa wa pili. Habari picha ikimwonyesha Dr. Mpango huyu. Hati 180 zatolewa kata Pangani kupunguza migogoro ya ardhi ni katika gazeti hili la Mwanahabari. Na gazeti la Mwanahabari michezo inasema Yanga yazindua wiki ya mwananchi na Kapombe apewa mikoba Simba. Kapombe apewa mikoba Simba. Maximo aanza na ushindi Kagame Cup. Stars ya pa Congo Brazzaville. Vital O yalikwa Mashujaa Day. Yacouba nitacheza Simba sikai benchi, ni maneno yake ya kujiamini ambayo yanatukamilishia katika safu hii ya ndondoo mbalimbali za magazeti yaliyojiri katika siku ya leo.